أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
يقول الله سبحانه وتعالى: واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. صدق الله العلي العظيم. Aya hizi kutoka 32 katika Suratul Kahfi mpaka 46 ni mfano mwingine wafuatia au kisa kingine chafuatia baada ya kisa cha Ashabil Kahf. Kisa hiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea ndani yake watu wawili wanaojadiliana. Mmoja akiwa ni mtu ana uwezo wa kipesa, ana uwezo wa kisatwa, ana uwezo wa kila sampuli, ana famili, ana jeshi, ana mali. Akiwa ni mtu dhaifu, mnyonge, hamiliki kitu chochote. Kuwa watu wawili hawa ama mfano wa watu wawili hawa unaopigwa na Mwenyezi Mungu ya kutaamali mafungamano kati au kwa ufupi kati ya aya hizi na aya zilizotangulia kuna alaka, kuna mafungamano gani? Mufassirina watuambia baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumaliza kukieleza kisa cha Ashabul Kahf, kulikuya aya ambao sisi tuliziita ni kama taaliq, ni kama kijalizo cha yale yaliyozungumzwa katika Ashabul Kahf. Katika taaliki ile yakaja masala ya wale mabwana wa Kiquraish walokwenda kulalamika kwa Mtume kama tulivyoeleza kwamba sisi hatuja kukataa wala hatujakataa kuja kukusikiza, lakini kuna tatizo la hawa maskini ambao wakikusudiwa ni kama kina Ammar na kina Bilal na majoho yao ya sufi. Wakiwa wamekuzunguka watu kama hawa, sisi huona ni kama kuitweza ama ni kujiangusha cheo na kujidhalilisha, tuwe tuketi tukiwa tumetangamana na watu sampuli hii na harufu zao hututia dhiki. Kwa hivyo lau uliwaondosha hawa, sisi tungekuja kukaa na wewe tukazungumza.
Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha zile aya zinenazo, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha, kwamba wachana nao hao, wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Sasa kiswa hiki tunachokisoma leo chatoka hapa kwamba wakiwa Makureish wakuletea wewe hisabu za senti, hisabu za tajiri na maskini, kwamba wewe uwawate hawa maskini utukue matajiri, mpaka tukupe kiswa cha tajiri na maskini, na uangalie ni nani ambaye kwamba uko karibu na misingi yako, na uwaelezee wao ya Rasulullah, waone mifano hii na hiki kipimo chao cha zinatul hayati ad-dunya. Kwa hivyo kiswa hiki kinachopigwa hapa kina mafungamano na ile taaliki ya kiswa cha Ashabul Kahf, hususan pale alipoambiwa wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una. Ukuja masala ya utajiri na umaskini, na hatuwezi kukubali mafukara. Hii ni alaka kati ya hiki kiswa, vipi twaendeleza Suratul Kahf, maneno yaingia kati ya maneno. Pili, kuna suala ambalo ameliishiria Al-Alamatu Tabatabai pamoja na wanazuoni wengine kuhusu kiswa hiki kinachopigwa hapa cha watu wawili, au mfano kwa lugha ya Qur'ani hapa, wadrib lahum mathala. Hii Muhammadin wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tena hatukutana bahi tu siku hizi, ni kawaida kila kisikilia saa hizi Al-Alamatu Tabatabai pamoja na mufassirina wengine walijiuliza kwamba mfano huu unaopigwa hapa, je, ni mathalu iftiradhi au ni mathal waqi'i? Ni mfano wa kufaradhia tu, kama pale wewe unaposomesha ukatunga mfano wewe mwenyewe, hauna waqi, hauna hakika yoyote, ni kwa kadiri tu umetaja mfano kuieleza na kuifafanua fikra. Au mara nyingine unakuwa mfano ni wa kikweli, kwa maana umetuka, ni jambo limetokea. Wanazuoni wameithiri hii suala, wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn. Ni kisa kweli kimejiri hiki cha watu wawili, ni kisa waqiia, au ni mfano tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutumia kwa minajili ya kufafanua yale yaliyotangulia kuhusu wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum. Pakaanza mijadala mirefu mufassirin, lakini ufuatiliaji wa hiki kisa au hunu mfano wathibitisha kwamba huu si mfano wa kutungwa wa kusherehe fikra, bali ni mfano wa kihakika, ni mambo ambayo yamejiri. Taban, suala hili au majawabu haya mawili yatupa sisi mwelekeo tofauti. Mathalan, tukitukua rai ya wale wanenao kwamba huu ni mfano wa iftiradhi, hatuna haja tujiulize ni kina nani hao watu wawili, majina yao na walikuweko zama gani na ni kabila gani na ni mui gani. Itatusahilishia kwa sababu ni mfano wa kufaradhia kwamba ni kama tutukue watu wawili Tutunge hiwar ambayo imetukua fikra hii. Kwa hivyo hatuna haja ya kuingia kujadili ni kina nani, lakini wale wanaonena kwamba mfano huu ni mfano wa kihakika, ni mfano waqii, huja wakakabiliwa hawa rajulaini ni nani, na wakaanda kama ada yao mufassirina, kila mtu kutoa maina yake, na wenye kunena ni katika Bani Israila ama ni katika nani. Lakini mimi narudi pale pale nilipozungumza katika utangulizi wa kisa cha Ashabul Kahf kwamba kisa au mfano unapopigwa na Qur'ani, lengo ni kutukua mazingatio, si story, si sinema, mpaka tujue jina la fulani lilikuwa ni nani na jina la fulani ni nani na umri wake ilikuwa ni hali gani, na je alikuwa ameoa ama hakuoa, kwa sababu vitu hizi hazichangii kitu chochote katika ile fikra ambayo Qur'ani yataka kuieleza. Na ndiyo sababu ya Qur'ani mara nyingi kunyamalia tafasili kama hizi ambazo hazitumikii kisa kwa kadri ambayo inayotakikana na Qur'ani. Kwa hivyo uwazi ni kwamba haya ni mambo ya hakika. Twazungumza watu wawili, yani twazungumza kisa cha kihistoria kilichotokea. Ni lini? Ni katika Bani Israil. Hayatuhusu, muhimu ni hili somo ambalo lataka kutolewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwamrisha Bwana Mtume, mwanzo wa aya amwambia wadhrib lahum mathalan, wapigie hawa Makureishi wanaokuambia wewe sisi hatuwezi kuketi na nani, na mafukara na maskini, wape mfano hunu uwe ni mazingatio kwao. Wadhrib lahum mathalan rajulain, watu wangapi? Wawili. Watu hao wawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamisha kwamba mmoja tajiri na mmoja wao alikuwa maskini. Ja'alna ma, tulimjalia, tulimruzuku, tulimpa mmoja wao hawa wawili mabustani mawili, mashamba mawili. Mashamba yenyewe yalikuwa na mimea tofauti mbali ndani. Jannataini min a'nab. Inab ni zabibu ambazo hazijakauka, lile tunda lenyewe, lakini mufasirina wanena hapa imekusudiwa kurumu. Inab, ukisema inab walikusudia tunda, ama mti unaozaa tunda lile Kiarabu waitwa karam, jamu unaikuwa ni kurumu. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anena mabustani haya mawili yalikuwa na anab, yani ataja matunda akikusudia miti inaozaa yale matunda. Ja'alna li ahadihima jannataini min a'nab. Kwa sampuli ya miti ya kwanza ilikuweko ni mizabibu. Wa hafafnahuma binakhlin, na mabustani yale mawili ahatnahuma. Hafafna bimaana ahatna, tukaizungusha. Kwa hivyo boma lake ilikuwa limekuwa ni boma la nini? La mitende. Kulikuwa na mitende ndio imeweka kama fence katika zile shamba mbili. Waja'alna bainahuma zar'a, na tukajalia kati ya yale mabustani mawili makulima. Kwa hivyo mabustani ambayo yalikuwa yamekusanya kila aina ya miti, matunda na nafaka. Zaraa mara nyingi hukusudiwa nafaka, mitee, buru, anab na nakhil ni matunda. Kwa hivyo hizi ni bustani mbili. Isitoshe, bustani hizi namna zilivyokuwa na neema, zilikuwa hazimkhini huyu mwenye bustani hizi, hakuna khiana katika kuzaa. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia kiltal jannataini atat ukulaha. Ukula kwa maana ya maakul. Zote bustani mbili zilikuwa zikitoa matunda yake, zikitoa makulima yake, zilikuwa hazina khiana kama inavyotuambia aya, walam tadhlim minhu shay'a. Adh-dhulmu huna bimaana an-naqs, si dhulma hii tunaoelewa sisi kwa maana ya kilugha. Yani ilikuwa mazao yanayotoa hayapungui. Ikiwa mara hii imempa gunia 100 na mara itakayokuwa yampa gunia 100 au zaidi, hazishuki tini. Sura zilizokuwa na baraka ya kutoa. Kilta aljannataini atat ukulaha walam tadhlim minhu shay'a, yani walam tadhlim min akliha, yani min akli aljannatain shay'a, yani hakukupungua kitu chochote. Wafajjarna khilalahuma nahara, na mito yako ndani yake. Ana kazi ya kufunga mashini wala ya kuweta madoo wala ya kufukua zisima, yani neema kamila, yani min kulli aljawani, kila pande. Ardhi kubwa, mashamba mawili, miti kila aina, na si kwamba ni miti iko tu, haina khiana, yatoa. Ndani ya shamba zenyewe kuna mto wapita, manosho kila sampuli. Aendelea Mwenyezi Mungu kutuambia wakana lahu thamarun. Hapa kidogo kuna ikhtilafu kati ya mufassirina katika kukifasiri kilma cha thamar. Wakana lahu thamarun, tafsiri ya kwanza yani wanena wakana lisahibil jannatain anwa'un min athamar, yani huyu mwenye haya mashamba mawili alikuwa ana kila sampuli za matunda. Imekuja kwa nakira hiyo, wakana lahu thamarun, yani anwa'un mukhtalifa min athamar. Hii ni tafsiri ya kwanza. Kwa maana sampuli tofauti za thamar utazipata kwenye aya za nyuma. Ana anab, ana na nini, nakhil, ana na nini, zar'a, nafaka kila sampuli, buru, mitama, nini. Kwa hivyo wakana lahu thamarun, yani wakana li sahibil jannataini anwa'un mutaaddida min athamar, sampuli tofauti mbalimbali za nini, za matunda. Hii ni tafsiri. Tafsiri nyingine, thamar yatokamana na istithmar, yani wakana lahu thamar, ilikuwa ana na mali mengine yuwayazalisha, sio haya peke yake. Yani kana lahu tharwat ukhra, hakutegemea mabustani, pengine alikuwa ana majumba. Kwa ufupi, ana rasilimali nyingine ambayo kwamba pia yafanya kazi na yamzalishia yeye nini, pesa. Kwa hivyo mali yake si haya mabustani tu mawili tuliyoyasifu, bali alikuwa na mali mengine. Hiyo ni tafsiri ya pili. Kwa hivyo tafsiri ya kwanza unafasiri thamar kwa maana ya matunda, wakana lahu thamar, yani alikuwa na matunda tofauti mbalimbali. Tafsiri ya pili wa tafsiri thamar kwa maana ya anwa'ul mal, alikuwa na mali sampuli tofauti, sio haya peke yake. Hizi ni tafsiri ambazo zote hazikataliwi na aya. Kitakuwa tafsiri ya kwanza yakubaliwa, hususan na msuko wa aya za nyuma, kwa vile tulikuwa tuzungumza bustani tukitia na matunda sampuli mbalimbali, yakubaliana. Na tafsiri ya pili pia yakubaliana, kwa sababu aya ziko kwenye kumzungumza mtu ambaye alikuwa na utajiri wa hali ya juu, kama tutakapokuja kufahamu mbele, mpaka akapatikana na ghurur na takabur. Kwa hivyo pia ukiwa utaifasiri thamar kwa maana alikuwa na pesa nyingine zaidi ya yale Mabustani mawili yazidi kuichangia fikra itakayokuzungumzwa. Wa kana lahu thamarun faqala li sahibihi. Taban, kama tulivyoeleza, kisa cha watu wawili, mmoja ni maskini, mmoja ni tajiri, na kuna hiwar, malumbano ambayo yamepitika kati ya hawa watu wawili, mijadala. Kwa hivyo huyu ndio mtu wa kwanza tumekueleza. Huyu mwenye mali akamzungukia ule rafiki yake au mwendani wake, faqala lisahibihi. Hapa sitaki kutoka kwenye mada, lakini ni mahali muhimu sana pa kukionesha hichi kilma cha sahib katika lugha ya Kiarabu hakina maana yoyote ya fadhila. Kilma cha sahib kinaweza kutumika kwa mtu sampuli yoyote munaoishi pamoja au muliotangamana pamoja, bila ya kufahamisha ayati fadhila yoyote. Na dalili ni kwamba huyu anayemwambia mwendani wake sahib, na ule mwendani wake amwambia yeye pia sahib, lakini wakuta amwambia akafarta billadhi khalaqa. Kwa hivyo yaonesha mmoja alikuwa ni kafiri, mmoja alikuwa ni nani? Ni mu'min. Na maa dhalika, pamoja na hayo wamekuwa ni masahib. Huyu ni sahibu wa huyu na huyu ni sahibi wa huyu. Na ziko zingi kwenye Qur'ani, mathalan kwenye suratul Qalam yasema nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun ghayra man wama sahibukum bimajnun. Wama sahibukum, tumeaitwa sahib, sahibu wa Makureshi wale wanaompinga, yeye ni sahibu yao. Na aya nyingine mbalimbali, tusende mbali sana, tuje kwenye fikra. Wa kana lahu thamarun faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu, wakaja wakakutana kwenye mjadala, na yaonesha mjadala ulikuwa ni mjadala wa dini. Ule maskini alikuwa pengine akimfanyia tablighi huyu tajiri, na pengine walikuwa watu ni marafiki, ataka kumvuta kwenye imani. Yule kafiri ambaye ni tajiri akawa yuwamjibu au yuwamwambia kwa ndia ya hiwar, ya malumbano, yani ya mijadala. Faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, kwamba wewe wanaambia nini? Ikiwa ni kwa mali mimi na kushinda wewe, yani ana aktharu minka malan, ikiwa wataka kuja kisenti uniwezi, ikiwa pia wataka kisatwa mimi pia nina satwa zaidi kushinda wewe. So mtu anakuwa na satwa akiwa na jeshi, ima ana ndugu wingi au ana wafuasi vingi, kwa namna itakayokuwa. Kwa hivyo ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, na nina kundi lingi liko nyuma yangu, ikiwa ni jamaa, ni ndugu, ni vijana, wote huingia hapa, ni jeshi. Kwa hivyo kijamii niko na satwa, kipesa niko na senti. Sasa wewe una lugha gani ya kuniambia mimi? Maana yake ni kumfahamisha kwamba wewe, simwambia Imam Ali rahimallahu abdan arafa haddahu fawaqafa indahu, Mwenyezi Mungu amrahamu mja ambao alijua kimo chake akasimama pale kinaposikilia kimo chake, hakupita. Maanake wewe sasa una nini mpaka uweze kusubutu kusimama kuzungumza na mimi? Tena wataka kunielezea na mambo ya kiyama na mambo ya nini? Wewe ni nani? Kama una Mungu mambo si angalikuwa kwa wewe na hiyo hali ulionayo. Huwa lugha hizi yani. Kwa wewe wataka kuzungumza na mimi kwanza kunifahamisha kwamba wewe huko uliko ndipo kwema, ndipo penye imani, ndipo penye maslaha, ndipo penye nini, Mwanzo nenda ukazungumze na Mungu wako akupe senti kwanza uje upambane na mimi, au akupe jeshi uje upambane na mimi, kwa sababu wewe huiangalii hali yako. Lau ilikuwa kweli kuna imani, mimi ndio nilikuwa nastahiki napendwa na Mungu sababu hizi senti. Ingine mtaniona hizi lugha sizitoe mfukoni, hizi lugha zaja mbele. Yani mwisho huyu atakuja kunena kwamba hata kama Mungu uko, yeye hakubali yani. Hata kama tujalie wa fardhul muhali laysa muhalan, tujalie kwamba Mungu uko, hata akawekwa ataniangalia mimi, hakuangalia wewe. Ndipo pale atakapokuja kumwambia mwisho, wama adhunnu saata qaima, sidhani mimi, yani ma a'taqid kwamba kuna kiyama wala kuna Mungu, wala in walau iftaradhna, yani lau tujalie wewe Mungu uko na kiyama kiko, kwa hivyo hisabu itakuwa kwa maslaha yako. La ajidanna khairan minha munqalaba, kwa sababu yeye ashaona mambo yote apekeshwa kipesa. Mungu akaenda pengine siku ya kiyama atamshikisha kitu kidogo, sio jamaa unene yao TKK, sio yo, atatoa fidia na atapita. Hizi ndio tasawurati za ghurur na kibri wakati kinapomtawali mtu. Kwa hivyo amwambia ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mimi ni mwingi wa senti kuliko wewe, wa mali, na ni mwingi wa wafuasi na satwa kuliko wewe. Baada ya kuwa azungumza maneno haya, akawa sasa yuwaingia kwenye mabustani yake, na yaonesha hiwari hii kama ilikuwa yaendelea barabarani. Pengine walikutana hawa watu wawili katika barabara, huyu endao kwenye mashamba yake na ule bwana, kawa huku mjadala waendelea na huku aingia bustanini kwake. Aliposikilia kwenye bustani yake, akawa sasa ana mwendo amebadilisha, yani azidi kumtia matungu yule, kama amwambia angalia mali yangu haya, angalia kama kuna apendwao na Mungu basi ni mimi. Ndio haya tuambia wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun linafsi, akawa yuwaingia katika bustani lake, naye hali akiwa yuwajidhulumu nafsi yake kwa maneno anayonena na kwa zitendo anazozifanya, namna anavyoiongoa simande Waswahili, anavyoipiga ndio ile wala tamshi ala al-ardi marahan innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Akawa na mwendo ameibadilisha na kuikita na ardhi na kuikongowea na kumuonesha ule kwamba angalia ufalume uno, huu ndio ufalume wa kihakika. Mwenyezi Mungu amwambia yale anayoyafanya alikuwa ndio yuwajimaliza. Wa huwa dhalimun linafsi, hali ya kuwa yeye wajidhulumu nafsi yake kwa yale anayoyafanya. Kisha akawa hunena, amzungukie ule, amwambia umeona senti hizi na tamaa ya kumalizika shekhe. Ma adhunnu an tabida hadhihi, sidhani kwamba hizi zitapatikana na fanaa. Alibada kwa maana ya nini? Ya fanaa, yani ya kutoweka. Sidhani kama hizi zina tamaa ya kumalizika. Hawatakunambia wewe, watakuletea story za kullu man alaiha fani, sijui namna hiyo kwamba kuna kiyama sijui. La, mimi sidhani. Angalia mitende na kila mwaka uzidi. Mwenyezi Mungu ametuambia walam tadhlim minhu shay'a, kila mwaka ukipita miti huzidi kumpa. Sasa mwambia wewe ni story gani? Mimi nikiangalia tarehe kama hizi, kwa sababu tutoa kwenye fikra, lakini kwa baadhi yaweza kuwafaidisha. Kuna masala ya kilugha katika hilo neno wadakhala jannatahu. Pengine kwaweza kuruka mtu, mbona limekuwa bustani mmoja sasa badala ya mawili? Kule nyuma Mwenyezi Mungu alizungumza ja'alna li ahadihima jannatain, kisha ikarudi tena ikazungumzwa kiltal jannatain, yote mabustani mawili. Sasa Sasa hapa mbona imekuja wadakhala jannatahu? Kwa nini asinene wadakhala jannataihi? Pengine laweza kupita hili suala, kwa nini imerudi kwenye mufrad? Jawabu ni fupi. Baadhi ya ulamai wamenena janna hii imekusudiwa ni ismul jins, haikukusudiwa bustani fulani. Hii tu iwapi. Jawabu ya pili yanena hata akiwa na mabustani mawili hawezi kuyangia yote kwa pamoja, lazima akitaka kuyangia mwanzo ataingia moja kisha ndio aingie la pili. Kwa hivyo wadakhala jannatahu wa huwa yastamiru fil mashi likay yadkhula ba'da dhalika fi jannatin thaniya, akaingia bustani lake la kwanza na huku yuwatembea, kwa sababu huko katika nini? Kutembea, sawa. Kwa hivyo kuliingia, ataliingia la kwanza atoke ndio aingie bustani la pili, hawezi kuingia mabustani mawili kwa pamoja. Kwa hivyo ndio ikaja wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsihi, hali na kuwa yeye wajidhulumu. Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada, sidhani kwamba bustani hili litatoweka. Wama adhunnu saata qaima. Basi niletee mimi habari hizo, sina habari kabisa, siitakidi mimi dhanna kwa maana ya i'tiqad, wala a'taqidu, mimi siitakidi kwamba kuna na kiyama kitakuya. Wala in ruditu, na hata kama tujalie hicho kiyama kiko na tukafufuliwa na tumetuambia wewe tutaregeshwa kwa Mola wetu, sio? Wala in ruditu ila rabbi, na ikiwa nitaregeshwa kwa Mola wangu mlezi, basi nakuhakikishia. Angalia anavyozungumza kwa hakika, yani ameita taukidi mbili. Wala in ruditu ila rabbi la ajidanna, lamu na nuni taukidi, na kuhakikishia Mungu ataniangalia mimi, hakuangalii wewe. La ajidanna khairan minha munqalaba, na hakika huko basi nitawekewa mabustani mazuri zaidi kuliko haya, kwa sababu maskini atabaki na umaskini wake huko na tajiri ataongezewa utajiri wake. Hii ni aql madi, mwaweza kuona ajabu mambo haya, lakini mwanadamu akija kutawaliwa na mada, hivi ndivyo huwa anavyofikiri. Mfano huo huambiwa Mtume ausome vizuri, akitaka kwenda na kina Abu Jahli na kina Abu Lahabi, wale waliomwambia tuondolee kina Ammar na kina Bilali, hawa hunuka, sisi tupate nafasi ya kuya. Ambia hawa aklia yao ni sampuli hii, wafikiri hivi hawa. Na ukitaka mfano tukua huu, na hawa hawakuanda kwa kina Bilal, bali hawa wameanda kwako wewe Mtume, kwa sababu lau utawakubalia moya, si kwamba watasimama kwenye kitaraja, watapanda cha pili, kisha watakuja kukwambia na wewe pia maskini, na wewe pia mfukara, na wewe pia hufai kuwa mtume. Bali washatangulia kunena maneno hayo. Tukirudi katika baadhi ya aya za Qur'ani, walipokuwa wakijitetea kwamba wao hawawezi kuingia katika Uislamu kwa sababu aliyotaguliwa si mtu anayestahiki kuwa mtume, kwa sababu zipimo zao si maadili, si akhlaq, si nyendo, zipimo zao ni madha yamliki. Ndipo pale walipomwambia katika suratu Zukhruf aya ya 31, waqalu laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryataini adhim. Qur'ani mbona mko kutaguliwa mtu yatima ndio ameteremshiwa, fakir, mtu ambaye kwamba tumemuona sisi anavyozunguka akitara zake hapa na pale, mara yuwafanya biashara, mara hili, mpaka Qur'ani ikamwambia alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhalan fahada wa wajadaka ailan faaghna. Mtume alikuwa ni yatima, mtume alikuwa ni maskini, ni fakiri. Kwa nini asitaguliwe mmoja katika watukufu wawili, ima wa Maka ama wa wapi, wa Taif. Laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn, yani min ihda alqaryatayn. Mungu naye angetagua, ima angekuja Maka akaangalia ule bwanyenye kisawa sawa una senti zake, au akaenda Taif. Hizi ndio zipimo. Kwa hivyo masala yao hayako kwa Bilal na Ammar, hayako kwa wafuasi. Mwenyezi Mungu amwambia tanabahi ya Rasulullah, na sisi tunaoisoma Qur'ani tutanabahi. Watu waliotawaliwa na pesa wafikiri hivi hivi, ndivyo fikra zao. Na leo minal asaf sisi tumekuwa twenda sampuli hizi. Leo utasikia watu kwambia nani mara hii nitasimama? Ni fulani. Tunataka kuweza. Anazo senti za kisawasawa, anazo kama milioni 20, 30. Hizo zipimo zetu zimekuwa za kutagua viongozi. Hataki kuangalia ni mkweli, ana maadili gani, amekuja na mwongozo gani. Lakini utasikia manake hapa ukitokuwa na milioni 20 wenyewe wale katika zile tabaka za kisiasa, ukizungumzwa lugha hizi, akitokuwa na milioni 20 hakituundi mpaka atupe. Na vingi mpaka sasa wamezojitokeza wenyewe wakizungumza, hakuna. Pengine kuna wawili watatu au waweza wakatupa milioni 20, milioni 30, kaangalia kutakuwa namna gani. Hizi ndio hizi fikra hizi. Laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim. Wale mataikuni ndio hiyo adhim, tuwankuwao wewe, kwamba lazima kuye mtu liwe ni taikuni la kisawasawa, ikiwa 500 500 ni alfu alfu. Ni fikra ya hawa wanavyofikiri. Pili, hawa huenda mwanadamu huzoea jambo ambalo yuwaliendeleza. Mwanadamu akizoea jambo kulifanya kulifanya, hata kama ni ovu, mwisho hubadilika likamtawali fikra yake, na hii ndio hatari. Mwisho akawa hufikiri kiuovu na aona kule kufikiri kwake kiuovu ndio sawa. Hawa watu wenye satwa, hawa watu wenye mali, wanapoona kwamba mambo yao duniani hayaendi isipokuwa kwa nini? Kwa pesa, na alitakalo huwa, akitaka kumfunga asostahiki kufungwa, akitaka kumtoa anaostahiki kufungwa, akitaka kumweka huyu, akitaka kumuondosha huyu, leo DC apigwe transfer, leo DC aetwe, leo SPD huyu simtaki, leo SPD huyu na wakiwaona yale mambo yao huenda mwisho mpaka na Mungu akamfikiria hivi. Na wakaona pia kama wanavyozitumia mahakama za dunia wanavyotaka, kama wanavyozitumia serikali za dunia wanavyotaka, na kuwatuma wakiwarudisha huku na wakimfuta huyu, wakimwandika huyu, wakimpeka huyu, wakimregesha huyu, huenda wakaona na akhira watayapeka mambo sampuli hini hini, kwa sababu huyu anayezungumza hapa azungumza ukweli, yeye mwenyewe anaona anazungumza ni fikra za kihakika. Anapozungumza kwamba mimi sidhani kama kuna kiyama, hata kama kiko Sheikh, mimi ndio nitakao kufaulu. Yule nilokuambia kwamba yeye afikiria kwamba Mungu atamuhonga au Mungu pia atamwangalia huyu tajiri senkamtia motoni kwa balaya, lakini kutakuja jawabu zake mwisho, kwa sababu ya kutawaliwa na mada. Na ndio hizi karni tunazoishi sisi, hii wanaita wenyewe ni asrul mada, asri ya mtu kufikiri kimada, yuenda hivi, na ni hatari kwenda mambo sampuli hii, mbali na kuangalia misingi, maadili ambayo tunahitajika sisi kuyafuata, huenda tukaathirika. Ndio yale niliyozungumza kule, utakuta kiswa kiko sawa na kule, Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, usibabaishwe na madhhar, wala ta'du ainaka anhum, sio turidu zinata alhayati dunya. Usibabaishwe mato yako na madhhar ya khariji. Utajiri sio dalili ya uongofu, na umaskini si dalili ya upotevu. Kuna wale leo utasikia mtu kwambia, leo muone Mungu namna alomfanya kupita kidhalilika. Angalia na tulivyotawaliwa na fikra za kimada. Tunaweza kumuona mwendani wetu amepata mitihani katika maisha, au pengine ni Mwenyezi Mungu amemuonda kwa ufukara, amemuonda kwa misiba haya na yale, tukawa sisi twamkejeli na twatukua ndio dalili ya kwamba yeye ndio mpotevu. Tukawa tutumia zile dalili, kwa mwangalie namna vundiki wao, wewe mwangalie namna adhalilikao, pita kiomba, kupita sijui akifanya kadhaa. Na huku huwa mazungumzo haya yana dalala iltizamia, manake sisi ambao kwamba twaishi vizuri, twala vizuri, tuko katika siratan mustaqima. Hizi ndio zipimo. Manake kila misiba ikiwa kidogo tumekuwa ndio fi siratin mustaqim, kila ukiwa katika raha ndio fi siratin. Kwa hivyo aliyoko shida, hii ni kinyume kabisa cha ulimwengu na kanuni za Mwenyezi Mungu. Bali hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zatuambia kila mja akiwa karibu na Mwenyezi Mungu ndio anakuwa aktharu ibtilaan, ndio anakuwa ana maondo zaidi. Aktharu nnasi balaan al-anbiya'u thumma al-awsiya'u thumma al-amthal fal-amthal. Wanaoondwa zaidi katika watu ni mitume, kisha ni wale mawasii wa mitume, kisha ni bora baada ya bora, bora, bora baada ya bora. Mwangalie Nabii Allah Ayub, Mwenyezi Mungu alivyomuonda. Mwangalie Nabii Allah Yusuf, Mwenyezi Mungu alivyomuonda mpaka akawa mtumwa, akaupita kizanywa hapa kinunuliwa hapa, mpaka akaangukia jelani. Ni kwamba alikuwa hapendwi na Mungu? Ni kwamba Nabii Allah Yusuf alikuwa ni muovu? Miaka yote ile tangu ni kijana mpaka akawa ni mtu mzima, hupita akiondwa akisononeka. Ndio Saida Zainab alayha salam amwambia Yazid siku walipowaua jamaa zake, amwambia wewe waona sisi kufa, wewe kubaki hai, na wewe kwamba uko yula kiti wala ukila matunda, wewe wafikiri wewe ndio anta azizun ala Allah, yani wewe ndio mbora kwa Mwenyezi Mungu, sisi ndio waovu, yani hiki ndicho kipimo chako. Manake ile nini masira ya sabaya ya wale mateka wa Karbala walipotiwa, wale wafalume kina Yazid walipokuwa wakizia kwenye ziti na hustarehe na nini, wakawa hupita wakitoka na maneno alhamdulillah, akamshukuru Mwenyezi Mungu, yani alhamdulillah alladhi fadhahakum wa abtala ukdhubatakum. Naambia Mwenyezi Mungu shukrani za Mwenyezi Mungu ambaye amewafadhehe nyinyi na amebatilisha uzushi wenu. Ndipo Saida Zainab akawa amwambia maneno kama haya, amwambia wewe waona udhalilifu huu tunaopata sisi, tumeuawa katika uwanda wa Karbala na tumetiwa cheni, wayukuu wa mtume twazungushwa huku na huku, ni maana sisi ndio waovu, wewe ukianzia kwenye kiti ndio mwema. Yani sisi tulokosa chakula ndio waovu, wewe mwenye chakula ndio mwema kwa Mwenyezi Mungu. Sivyo zipimo hizi kabisa, wala hayapimwi mambo sampuli hii. Kwa hivyo utajiri, kuwa katika raha, kuwa mtu hana maondo yoyote duniani, si maana kwamba yeye ndio uko karibu zaidi na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na ufukara na maondo na maradhi na kila sampuli za misiba si dalili kwamba wewe uko mbali na nani? Na Mwenyezi Mungu. Hizi takazibatilishe. Na mtu kuwa tajiri pia si dalili kwamba ni muovu. Pia tusahihishe fikra hii.
Mtu kuwa tajiri pia si dalili kwamba ni nani? Ni muovu. Na mtu kuwa maskini pia si dalili kwamba ni nini? Ni mwema. Tusitie zipimo za kimada, yani kumpima mtu anayevaa vizuri, mwenye senti mzuri, la, hizi ziweke mbali. Kipimo cha Mwenyezi Mungu, innal ladhina amanu wa amilu salihat, hiki ndiko kipimo. Aweza kuwa tajiri ni bora kuliko maskini mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini si kwa utajiri wake, ni kwa sababu ya iman na amalun salih. Na aweza maskini akawa bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko tajiri kwa sababu ya iman na amalun salih. Hizi ni vitu ambazo nataka zisahihishwe. Tatu, kabla sijaenda kwenye majibu, sababu huyu ametoa hoja zake, sasa tumsikize na fakiri, tutakwenda kwenye darasa litakalokuja. Nataka kustafidi hapa. Kuna ibara ina darsa mzuri sana katika hii aya. Ibara imetumia dhulma mara mbili, na utuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kilta aljannataini atat ukulaha walam tadhlim minhu, mabustani yamempa mwenye bustani malisho makulima, wala hayakumdhulumu. Kisha mbele ikaja aya ikatwambia wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun linafsi. Hizi aya mbili hizi au zipande ziwili zatuonesha alaka baina ya tabia na mwanadamu. Tabia tunaita nature na mwanadamu. Aya hii yatuonesha kwamba tabia si bakhili. Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu umpe mwanadamu. Ardhi ya tupa, bahari ya tupa, samaki na nini. Hii ndio tabia. Na tabia ilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu imeumbwa na ukarimu na haina ubakhili kabisa. Mwenyezi Mungu atuambia kilta aljannataini atat ukulaha wa lam tadhlim minhu. Tatizo liko kwa nani? Kwa mwanadamu. Wadakhala jannatahu, yani indama yadkhulu al-insanu fi tabia, yeye ndo anaidhulumu tabia. Sasa hapa nataka kwenda ndani sana na nyinyi katika misingi muhimu leo inaozungumzwa ya kiuchumi ulimwenguni, na mimi nimeizungumza katika madarasa mingi. Kimfano, leo kuna mjadala mkubwa katika wataalamu wa kiuchumi ulimwenguni, si leo hii, yani miaka hii ya mwisho, ya tatizo la ufukara. Leo wasema challenge kubwa zinaomkabili mwanadamu ni nini? Ni ufukara. Na ukifuatilia takwimu zinazosomwa na Umoja wa Mataifa, zinazosomwa na serikali, namna ya ufukara unavyokuwa katika ulimwengu watishia watu wanaokufa kwa ndaa ulimwenguni. Wamekuja na nadharia mbalimbali kutafuta ufukara watoka wapi. Ukomunisti una filosofi yake ya kuhusu ufukara. Ukomunisti waamini kwamba tatizo ni hii nidhamu ya rasmalia, kwamba huyu amiliki we humiliki, mimi namiliki we humiliki. Ndipo wakaita mfumo wa nini? Wa capitalism wanaoita, sio una mfumo wa kijamii au unaitwa ujamaa maloutumia Nyerere Tanzania, capitalism, sio socialist. Yes, ndio hiyo socialist. Kuna communist ni philosophy yao, mfumo wa kiuchumi ni socialist, kijamii, ujamaa. Kwa hivyo hakuna mtu kumiliki, hakuna. Capitalism inamaanisha rasmalia, nidhamu za kidemokrasia, hakuna mtu kumiliki.
Au watu wanaita liberalia sijui na nini. Ala kulli hal, sitaki hapa mimi. Mimi ninapopataka nataka kwenye nadharia inaozungumza ambao ndio hii aya yabatilisha, na tunapata nadharia ya Kiislamu. Nadharia inaozungumzwa na wataalamu wa kimagharibi kwamba tatizo la ufukara ulimwenguni liko kwenye adami taadul, ukuaji wa population ya mwanadamu katika dunia na pato la kitabia, sababu wanadamu wote wanaozaliwa katika ulimwengu huu wataka kula kile kinachotoka kwenye tabia. Sasa nyuma watu walikuwa pengine ni 1000, wakaenda wakawa 10,000, wakawa milioni 1, leo ni miliarat, ni billions za watu. Sasa nature yashindwa kuitika mahitaji ya watu kiasi wanavyoongezeka. Wakapiga mfano, leo tukua watu wanaandaa 10, watie hapa msikitini mfano, wafungie milango yote, kisha tukua boflo moja wairushe ndani. Kwa hiyo wanandaa imewashika kisawa sawa, uangalie uvumbi, sababu haibatoshi. Na hii ni tafsiri ndio ya fasiri leo matatizo yote ulimwenguni yako hapa, zita nini, kwa sababu kila mmoja apigania ni kadiri gani yeye ataweza kumiliki. Sasa suluhisho ni nini? Wanena suluhisho ni kwamba ima tuifanye, tuiboreshe nature, yani iweze kuzaza haraka. Ikiwa kuku hutupa yai kwa miezi kadhaa, tumfanya tupe yai kwa siku moja. Ikiwa kuku hutupa yai moja kwa siku, tumfanya tupe mayai 10 kwa siku. Wakajaribu mwanzo kuiingilia nature na kuifanya iende spidi. Ndio utakuta kuna kuku wa kizungu, sijui kuna kuku wa kuzalishwa. Leo kuna wanyama wakuzwa haraka zaidi ya ule umri wao wa kawaida. Lakini hii pia imeshindwa kwa sababu ukuaji ni mkubwa zaidi, kasi ya ukuaji wa idadi ya wanadamu ni kubwa. Sasa wakasema huku tuisaidie nature kuizalisha haraka na kwa wingi, na huku tupunguze kasi ya watu kuzaa. Na hapa ndipo ilipokuja fikra ya nini? Family planning, kwamba watu wasizae sana, sababu kidogo tupunguzeni jamaa, tusendeni spidi namna hiyo, na huku tutakuwa twaisaidia nature itupe. Kama nadharia hii, mwanachuoni mkubwa wa Kiislamu wa kiuchumi na wa kila nyanja, Ayatullah Sayyid Muhammad Baqir As-Sadr, Sayyid Shahid, ameijadili kwa urefu katika kitabu chake Iqtisaduna, yaitwa Nadhariyatul Auz au yaita Nadhariyatu Auzi Tabia, yani nature imeemewa, haiwezi tena kubeba mzigo. Shahid Sadr ameibatilisha hii, na Shahidu Sadr asema hakuna tatizo katika nature. Nature iko na uwezo wa kutoa licha kwa hisabu hii iliyoko hata zaidi ya hii. Ndio hii walam tadhlim minhu shay'a. Tabia haina dhulma, tabia haina khiana. Tatizo ni hawa wanaopata na wanaozigawanya. Wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun linafsi. Tatizo ni mwanadamu mwenyewe. Lakini patroli inayotoka katika nature, chakula kinachotoka, pesa zinazopatikana zaweza kuwalisha watu hawa walioko na mara ya pili hawa walioko. Lakini ulanguzi ndio tatizo, ihtikar, upuzi. Leo uangalie pesa zinapotezewa kwenye mambo ya upuzi, mambo yasokuwa na maana, mambo ya kumwangamiza. Dola yeo utazisikia za vijana kumiliki silaha kubwa kubwa, watu hufa kwa ndani ya dola ile. Kwa mimi sitaki mniambie sasa ustadhi, maana yake kusinunuliwa tena silaha.
Maana yake ni dola za Kiislamu zina silaha. La, mimi sitaki kuzungumza dola hii nunue, dola hii sinunue. Tunazungumza tatizo la binadamu. Kwa nini ulimwenguni kuundwe nyuklia? Sitaki kuzungumza kwamba fulani amemiliki, kwa hivyo ni lazima sasa na fulani amiliki. Hayo ni masala mengine. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Hatutabiki nadharia nusu nusu kwamba mwingine ameshamiliki nyuklia watu ambao sisi tusimiliki, lakini tuzungumze kijumla leo pesa zinazopotezwa ulimwenguni kuundiwa silaha, pesa zinazopotezwa ulimwenguni kwa mambo mengine sampuli sampuli, mipirani na kwengine. Hii yote ni kuonesha mwanadamu, na Qur'ani ndio ilipotuambia msitafute tatizo, tatizo liko kwa mwanadamu. Innahu kana dhaluman jahula. Mwenyezi Mungu aliponena inna aradna al-amana ala waljibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Amana hii, mzigo huu wa kuendesha khilafa ya ardhi, ndio hiyo amana, ndio ile inni jailun fil ardi khalifa. Amana ile ilipoa mbingu ikaikataa, zikapoa ardhi ikakataa, ikapoa majabali yakakataa na yakaihurumia, wakaona hii ni amana mzito. Mwanadamu ndo aloitukua, wahamalaha insan. Lakini tatizo la mwanadamu, innahu kana dhaluman. Kwa hivyo ni yeye mwanadamu ndio mwenye tatizo, wa huwa dhalimun linafsihi. Huyu ndiye ule kafiri alotaka kutumia chombo cha utajiri kuthibitisha kwamba yale anayoyaona yeye na vile anavyofikiri yeye ndiyo sawa. Sasa darsa litakalokuya insha Allah taala, tukibakiwa na uhai na uzima, tumsikize na ule mu'min alokuwa fakir azungumza nini na ategemea mantiki gani na amiliki ategemea dalili gani, ili tuweze kutoka na natija katika kiswa kama hiki. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yani wewe wataka kukusudia kwa hivyo kwamba hali ikiwa mzuri ni maana na mtu ni mzuri yani. Suala yanena kwamba kulingana na aya hii, tukitukua na aya zingine za Qur'ani twaona Mwenyezi Mungu atuambia kwamba mtu atakayekuishi katika takwa, katika iman, atakuwa na maisha mazuri. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Hii ni moja. Ama ile aya nyingine inayotuambia falanuhiyannahu hayatan tayyiba, ule atakayekuwa na takwa kumwamini nini atapata maisha mazuri. Na aya nyingine yatuambia kwamba ule atakayekwenda kinyume cha Mwenyezi Mungu atamjalia maishatan dhanka. Sasa hii yamaanisha kwamba kila ukimwona mtu mambo yake ni mazuri ni kwa maana una takwa, na ukimwona mtu mambo yake ni maovu ni kwamba hana takwa. Kwa hivyo yatagongana na huku kwamba utajiri si dalili ya wema na umaskini si dalili ya uovu, bali tunaona la, utajiri ni dalili ya mtu kuwa mwema na umaskini ni dalili ya mtu kuwa mwovu, kwa sababu walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim. Taban bahthi ni ndefu na nafikiri nilieleza kwa kirefu katika miaka miwili mitatu iliyopita nyuma, katika khutba takriban mfululizo wa khutba 5 za juma nilipokuwa naifasiri hii walau anna ahlal qura amanu. Kumbuka kama khutba 5 ama 6. Nitatukua kwa ufupi khulasa. Kwanza ni nini maana Mwenyezi Mungu kunena tutamuisha maisha ya kitajiri, sawa? Wala hakunena tutampa senti. Mwenyezi Mungu anasema fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Kuna tofauti baina ya maisha mazuri, kuna tofauti baina ya nini? Ya utajiri. Na hii tutarudi kufahamu ni kipimo gani sisi twatumia kuyahukumu mambo. Twatumia zipimo za kimada au twatumia zipimo za kimana? Ni mizani gani twapimia watu? Hapa ndipo pataka kusahihishwa vizuri. Ikiwa sisi tunamuona mtu amtii Mwenyezi Mungu, tunamuona mtu akipatikana na msiba husubiri, Twamuona mtu kile alichompa Mwenyezi Mungu ametosheka nacho, bila shaka kwa zipimo za mbingu hii ndiyo hayatan tayyiba. Lakini tukimwona mtu ana majumba mingi, ana senti nyingi, lakini hana utulivu, henda mbio tu, na kila apatacho hatosheki, na kila ukimwona mambo si mazuri, mambo bado, haya ndiyo maishatan dhanka. Wajua, waweza kuwa na shilingi 10 ukaishi hayatan tayyiba.